Nikiwa bado nalisaka ili wingu, nikiliuliza limeelekea wapi, naniambia ninawatafuta wachawi. Natangaza na tabiri, wachawi hawataonekana tena kwenye maisha yako mwishoni mwa mwezi.
Amen. Power.
Yes.
Senior Master Prophet.
Yes.
Yeah.
Nikimtazama yule mwanamke wa kichawi ambaye yupo kwenye familia yako, yupo kwenye biashara zako, yupo amekamata uzao wa tumbo lako, nikimwangalia katika ulimwengu wa roho, Simoni ameshaangamia.
Yes.
Pokea, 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 pokea.
I receive.
Receive, receive, receive.
I receive, I receive.
In Jesus' name I pray.
Amen. I receive it.
Mando wakuya bazaya.
I receive.
Rabo saka yabo.
I receive.
Mwangalie mwenzako, mwambie tulianza wengi safari hii, lakini tumefika wachache Kanaani.
Tumekula vingi vya rohoni, sasa ni vya mwilini. Nabii Jofrey amekukumbuka wewe.
Kila mtu leo ataondoka na ushuhuda kwamba nilikwenda kwa nabii wa Mungu usiku mmoja, Mungu akaongea na nabii kuhusu wachawi wanaotesa maisha yangu. Tayari wamekufa. Tayari wamekufa. Tayari wamekufa.
Power. The power too much. You are too much fire. You are the senior master.
Yes.
The richest prophet in town. Glory. Yeah.
AK God General.
Oh yes.
Na leo nakwenda kutabiri kwa kila mmoja kwa spidi, na baada ya prophecy, kabla usiku huu kumalizika, kutakuwa na testimony. Leo siwapigi Chinese, siwapigi Japanese, siwapigi Taiwan, kwa sababu Biblia inasema Jesus is coming. Yesu anakuja, anakuja katika mawingu. Kila jicho litamwona, kila kinywa kitakiri kwamba Yesu ni Bwana.
Power.
Mbinguni na duniani. Leo tuna celebrate.
Yes.
Naona malaika wengi mbinguni wamehudhuria mahali hapa.
Glory. Yes, God.
Invitation of angels, mwaliko wa kimalaika.
Oh yes. Oh yes.
Wananiuliza Jofrey,
Prophesy. Say something, Papa.
neema inakuja juu yako.
I receive.
Tatizo la kodi linaisha kuanzia sasa.
I receive.
Mafanikio yanakuja juu yako.
I receive.
Tatizo la uchumi limekwisha kwanza.
I receive. Yeah. Power.
Naanza maombi, sio maskini tena. Hakika umaskini hauna hamu na mimi, nimeshaupa talaka, hautanifuatilia tena, na wewe hautanifuatilia tena.
Glory. Amen. I receive.
Leo sio mtu wako wa karibu tena.
I receive. Too much fire.
Ngoja nikueleze, muda wote.
Oh yes.
Kwenda si mnyonge. Nimekuwa hapa kanisani na sehemu ya nyumba yangu ya maombi nikimwomba Mungu. Muda wangu wa kuomba unamalizika leo. Sasa naanza kazi.
Kula pamoja chakula cha jioni. Prophet Kitina na
Jumapili baada ya Jumapili hii ya kesho kutwa tutakuwa na prophetic lunch hour. Nasemaje? Ni Jumapili kutoka hii ya yepo inayofuata tutakuwa na miamvuli, kwa sababu Jumapili watu ni wengi, tutakuwa na miamvuli mpaka nje. Tutafumua mabati, patakuwa open. Kwa sababu Mungu ameniambia huduma inazidi kusogea huko. Hata ukumbi bado sijaanza kujenga kutokana na ukumbi bado unatanuka katika ulimwengu wa roho. Nimemwona malaika Gabriel na Uriel. Gabriel alileta ujumbe very powerful kwangu. Akaniambia mwangalie huyu malaika, nikaangalia nikamwona Uriel. Nikaona ana push huu ukuta, anausukuma na una expand. Na kila akisukuma watu wanaongezeka eneo lile. Kila akisukuma watu wanakaa eneo lile.
Yeah. Powerful.
Na usiku wa kuamkia tarehe 1 utakuwa na usiku wa malaika Gabriel. Utakuwa ni usiku wa malaika Gabriel. Kuna habari njema zitashuka hapa, maana Gabriel kazi yake kuleta taarifa tamtam. Mariam anakutana naye anamwambia tulia, usiogope, Yusufu hakuachi. Mimi nimetumwa na Bwana nikwambie huyo mtoto aliyoko tumboni mwako hujafanya uzinzi wewe. Mimi nakushuhudia kwamba ni kwa uwezo wa Roho. Na usiku huu natoka kwako naenda kwa Yusufu namwambia asikuache. Yusufu usiku anapanga kesho kutoroka, usiku anakutana na Gabriel anamwambia usitoroke wala usimwache mkeo, kwa sababu huyo hajapata mimba kwa uzinzi hapa mjini. Huyo ni bikira tangu usichana wake, lakini amepokea mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu wa Bwana. Naona katika ulimwengu wa roho habari njema zinakufikia kabla ya Januari.
Prophesy. I receive.
Hivi naongea na watu. Nimesema leo tunakula nyama, nyama ziwe nyingi, chips kidogo. Wakati unakula enjoy, relax, jisikie sasa umefanikiwa tayari. Tayari umefanikiwa. Tayari biashara yako na mtaji wako umekuja. Tayari uzao wako wameenda shule bila wasiwasi.
I receive.
Hivi naongea na wewe. Neno la kinabii lithibitike masikioni pako.
I receive.
Neno la kinabii litende kazi katika maisha yako.
I receive.
Mungu angalie sura, Mungu angalie sura. Angalie wewe hujapaka wanja leo au umepaka. Angalie una hela hauna hela. Ila usiku huu mmoja, familia yako, familia yako, familia yako, familia yako itaingiwa na mashaka, itaingiwa na hofu kwamba yule mtu tuliyotarajia amekufa na mambo yake amekufa na nyota yake imekufa. Mizimu yenyewe itataharuki, kwa sababu kuanzia kijijini kwenu kuna upako wa kuangamiza kila aina ya mzimu wa kwenu.
Nahitaji Biblia ile nimekuja nayo kwenye gari. Nahitaji Biblia. Biblia leo ni fimbo yangu, ni fimbo ya chuma, ni fimbo itakayowatisha wafalme na wakuu mbele yako. Nitakuchunga na kukuongoza kwenye malisho, kando ya maji ya utulivu nitakulaza hapo. Kitabu chako cha Kutoka 22:18. Biblia inasema hakuna kumwacha mwanamke mchawi akaishi. Hakuna kuwacha uchawi ukaendelea kuoperate kwenye maisha yako. Biblia inapinga uchawi, inakataa urogi, inakataa usihiri, inakataa shanga, inakataa irizi, inakataa dawa zilizofanywa juu yako. Na imesema na imetangaza tusiziache zikaishi kwenye maisha yetu. Hakuna kumwacha mwanamke mchawi, awe shangazi yako, awe mama yako, awe bibi yako, awe mjomba wako, awe mwenyekiti wako.
Yes.
Eh? Eh? Leo kutakuwa na uokovu wa papo kwa papo. Instant. Instant miracle. Ghafla na kutoa hapo na utashangaa ulikuwa uuzi unauza. Utashangaa unauza kwa wiki, kwa wiki unabadilisha bidhaa, kwa wiki unabadilisha wateja. Wateja wanatoka mbali wanakuja kwako.
I receive.
By fire, by power.
I receive.
We bibi, we mwanamke, we mwanaume wa kichawi, hauna maisha leo. Hauna maisha leo. Umeroga watu hawa inatosha. Umelani watu hawa inatosha. Umesema mabaya juu yao inatosha. Umenuiza mabaya juu yao inatosha. Huu ni usiku wao. Huu ni usiku wa miujiza yao. Huu ni usiku wa kutoka kwenye mikono yako. Naona uchawi unakuacha. Naona mizimu inakuacha. Naona matambiko yanakuacha. Naiona laana inaondoka juu yako. Nani ametoka kwenye uchawi? Nani ametoka kwenye uchawi?
I receive.
Receive, receive, receive.
I receive.
Pokea, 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 pokea.
I receive.
Pokea!
I receive. I receive.
Parabasanda Mandere bobobo saka.
I receive. I receive.
Parabobobo sanda.
I receive.
Mashakarabobobobo.
I receive.
Fire!
I receive.
Kuna mtu anakuroga, ni mwanamke. Kuna mtu anaroga maisha yako na ni mwanamke. Kuna mtu amekaa sehemu ya siri, anaongea maneno mabaya, anasema tutaona kama atafanikiwa. Haijalishi ameokoka, amekaa kupinga wokovu wako. Unaombewa yatokee, unatabiriwa yatokee. Kuna mwanamke wa kichawi ndiye amethubutu kufanya haya. Leo must die.
Glory. Yeah.
Ameroga usiolewe, ameroga usishike mimba, ameroga mtoto wako. Mandoro mshaka babakuya basaya. Paru paru bashaka.
I receive.
Masheke bibo sanda.
I receive.
Oh yes, my Jesus. Nisikilize neno la Bwana. Mungu aliniambia mwezi wa 11 na wa 10 ni mwezi wa kuangamiza kila mchawi.
Yako, afya yako. Leo hakuna kifo, hakuna kifo. Nataka nikuambukize upako leo. Ni impartation of anointing. Upako niliokuwa nimesimama naye Mungu kwa muda wa siku 90 unaingia ndani yako leo.
I receive.
Unaingia ndani yako leo.
I receive.
Nimepita challenge nyingi, lakini challenge hazikunirudisha nyuma. Nilitetea nilichokiona kwenye dhiki na tabu nyingi, lakini sasa nauona mkono wa Bwana. Na sasa hivi ndege ndio inapaa, iko kwenye movement na imeshainua tairi la mbele. I'm an international prophet. Mimi sio nabii wa hapa. Hii kauli isikie sana. Naanza vipindi kwenye TV yangu na watendakazi niliokaa nao depo ndani ya siku 90 wajipange. Mwaka ujao ni mwaka wa mikutano ya kihistoria. Sifanyi mkutano watu chini ya 1000, 2000. Na mkutano wangu wa kwanza utaanza Morogoro mjini, wa pili utaenda Arusha, wa tatu utaenda Moshi, wa nne utaenda Mbeya na Iringa. Tarudi Dar es Salaam. Huu ni wakati wa kufanya kazi, sio kupimishana viwango. Wakati wa kumuinua Yesu. Napoiangalia dunia naona at end time. End time. Leo ukiangalia television, Trump baada ya kutangaza Jerusalem itakuwa ni mji mkuu, Judea, Samaria kumekuwa na vita. Hiyo ni sign ya kitabu cha Mathayo. Hebu turudi Mathayo 24:32. Nasema baada ya kuyaona haya, ha? Utakapoyaona haya yanatokea na yanaonekana, ujue sasa mwamba yuko mlangoni. Sinaongea na mtu hapa. Chukizo la uharibifu limesimama kwenye mji mtakatifu Jerusalem, Jerusalem. Nani amepata?
Nasoma.
Ndio.
Basi kwa mtini jifunzeni mfano,
Basi kwa mtini jifunzeni mfano,
tawi lake likisha kuchipuka
tawi lake likisha kuchipuka. Ngoja kwanza, mtini ni Jerusalem.
na kuchanua,
Anaposema utakapoanza kuchipuka, Jerusalem imeanza kustawi na imeanza kutembelewa miaka hii miwili kwa spidi. Watu wanaenda kule kushangaa. Umekuwa mji ambao unaitwa mji wa makumbusho duniani kote, umetake over. Ehe.
likisha kuchipuka na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno u karibu.
Sawa, ndio,
32, 33.
tuendelee.
Nanyi kadhalika myaonapo haya yote,
Nanyi kadhalika myaonapo haya yote,
tambueni ya kuwa yu karibu milangoni.
tambueni yu karibu mlangoni. Tuendelee.
Amini nawaambia,
Amini nawaambia,
kizazi hiki hakitapita
kizazi hiki hakitapita
hata hayo yote yatakapotimia.
hata hayo yote yatakapotimia.
Mbingu na nchi zitapita,
Mbingu na nchi vitapita,
lakini maneno yangu hayatapita kamwe.
lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Natosha. Na niliwaambia somebody rais wa 45 ni Koreshi Masihi. Kitabu cha Isaya 45 kinasema, nimemwinua mtumishi wangu Koreshi, Masihi wangu nimemtia mafuta, atangulie mbele zangu kwenda kusawazisha. Kaenda kusawazisha Jerusalem na Kupasua na kuharibu milango iliyofungwa. Kulikuwa na mipaka kati ya Tel Aviv na Jerusalem. Na Trump ni rais wa 45 wa US America. 45, 45, 5. Na hii ni pigo la 45 na mapigo yako 52 tu. Nini nachotaka kuongea? Naposema Mungu anaenda kuwainua, lazima ujue ya kwamba kanisa limepata nafasi sasa ya kutake over. Unapoona mtini unachanua, Jerusalem inastawi, ujue Israel inastawi. Ni wakati wako, ni wakati wako, ni wakati wako.
I receive, I receive.
Unaponiona mimi natabiri, eh? Na unapoangalia unasikia, ukigeuka kushoto unaona manabii na hapo wengine wanatabiri, vijana tu, eh? Unaangalia huduma za watu wengine zinabeba watu zaidi ya mabilioni na mabilioni. Maana yake raptures, unyakuo umekaribia. Mungu amekaribia kulichukua kanisa. Mavuno yamekuwa ni mengi, ila watenda kazi ni wachache. Ndio maana unaona makanisa ya manabii yanakuwa na watu wengi. Sio kwamba watu ni wachache, watu ni wengi, lakini wavunaji ni wachache. Ni lazima mwaka huu 2018, 2018, ni mwaka ambao mtafanya kazi ya kinabii kwa spidi isiyo ya kawaida,
Glory!
na mafanikio yako yatakuwa spidi 2018,
I receive.
kuanzia January to December. Tupo kwenye mwaka wa pili na nusu, 2018. Tuko kwenye siku ya tatu ya kinabii, prophetic number. Siku ya tatu Yesu ndio alipofufuka, lakini ilikuwa alfajiri na mapema, lakini hawakuandika ni saa ngapi, saa 11, saa 6, lakini Mariamu alikwenda alfajiri akamkuta tayari ameshafufuka. Nataka kuongea nini hapa? Nataka kuongea kitu gani hapa? Kwamba lazima ujue saa usiozani, saa usiofikiri, mwana wa Adamu atadhihirishwa kwetu. Wapo watu wamemgodi, lakini watachekwa. Hujanielewa? Mwambie mwenzako, mimi nakwenda mbinguni. Hapa sijapotea njia. Napokea vya rohoni na vya mwilini pia. Na mbinguni hawaendi maskini. Mshamba nini? Maskini wanaenda kwa Ibrahimu kama maskini mwenzao, lakini mbingu yetu sisi, za mbingu yetu sisi ni mbingu ambayo inatawaliwa na vijana wenye upako. Hiyo mbingu nakwambia, Yesu hatatawala watu mbinguni. Watakaotawala watu ni watumishi wake waliofanya kazi kwa bidii. Ninaongea na wewe. Mbinguni aendi mnyonge, hakitaingia kinyonge. Kinyonge ni kitu gani? Maskini anachangamka, ana furaha. Unaposikia manabii wanaongea habari za prosperity, mafanikio, mafanikio, alafu watu wanapinga, wamerogwa na wana problem, bila shaka mbingu sio yao, kwa sababu.